Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla fa innaha wasiyatu Allahi fil awwalin wal akhirin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Ndugu zangu Waislamu, sote sisi tunatambua na tunaelewa, tunajua kwamba tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Rajab ni miongoni mwa miezi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwenye kitabu chake Al-Qur'anul Karim kwamba ni miongoni mwa miezi ambayo kwamba tumetakiwa ndani ya Qur'anul Karim tusidhulumu nafsi zetu. Kwa maana ya lugha nyingine, Rajab ni miongoni mwa ile miezi minne katika miezi minne mitukufu ambayo kwamba tumetakiwa ndani yake tukithirishe katika kuzidisha kufanya yaliyo ya kheri na kujiepusha na yale ambayo kwamba ni mambo mabaya. Allah anasema kwenye Qur'an al-Karim, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilu al-mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Al-aya fi surati At-Tauba. Aya hii ambayo kwamba tumeisoma kabla ya kidogo, Allah anatutaka katika aya hii, anatuambia kwamba ameweka miezi 12 katika huu ulimwengu, na miezi hii akachagua ndani ya hiyo miezi 12 akachagua miezi minne. Katika hiyo miezi minne akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hiyo minne. Kwa maana sio kwamba katika miezi iliyobakia dhulma inaruhusiwa, hapana. Lakini dhulma inayofanywa ndani ya miezi hii inakuwa ikabu yake, dhambi zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinakuwa maradufu zaidi na mara kubwa zaidi kuliko ukifanya dhulma katika miezi mingine. Sisi tunafahamu na tumeelezea kwenye durusu zetu mbalimbali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha baadhi ya miji juu ya miji mingine, kama vile alivyofadhilisha baadhi ya sehemu juu ya sehemu nyingine, na baadhi ya miezi juu ya miezi mingine, bali baadhi ya siku juu ya siku nyingine, bali baadhi ya saa juu ya saa nyingine. Sasa miezi iliyofadhilishwa miongoni mwa miezi tuliyokuwa nao ni mwezi huu wa Rajab. Tumekatazwa ndani yake kudhulumu nafsi zetu, na wanawachuoni wanasema dhulma ya insan, binadamu kuidhulumu nafsi yake iko katika sehemu kuu mbili. Ima kuwe katika kuacha kufanya zile taati, yale mambo ambayo kwamba mazuri yameamrishwa kuyafanya. Umeamrishwa kuswali, wewe ukakataa kuswali. Umeamrishwa kutoa zaka, ukakataa kutoa zaka. Umeamrishwa kufanya mazuri, ukakataa kuyafanya yale mazuri. Wewe unahesabika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umo ndani ya dhulma. Na dhulma aina ya pili ni kuyafanya yale mazuri, lakini huyafanyi katika ile namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uyafanye. Wewe vile vile Unahesabika unaidhulumu nafsi yako. Na ndio leo wengi wa Waislamu unawakuta wanafanya ibada, lakini ibada zao nyingi wanazozifanya wanazifanya katika njia ya ada tu. Tarahu yusalli, utamuona kwamba anasali, lakini sala yake ile ukiifatish na ukiangalia hajui chochote katika nguzo za sala, wala hajui mambo yanitengua sala yake, wala hajui mambo ambayo kwamba yenye kuharibu swala yake na mambo ambayo kwamba yenye kumtoa yakaifanya swala yake ikafisidika. Huyu anahesabika yumo ndani ya dhulma ya nafsi yake. Wa inna lillah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika masiku haya aliyoweka katika hii dunia, ameweka nafahat, ameweka ofa huwa anazimwaga, na hizi ofa zilizowekwa, miongoni mwa ofa zimemwagwa ndani ya mwezi huu wa Rajab. Naam, nahnu sisi sasa hivi tuko katika board pafupi karibu zaidi, khutuwati zilizokuwa karibu zaidi kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko ndani ya mwezi wa Rajab, tukitoka Rajab tutaingia Shaaban, tukitoka Shaaban tunaingia Ramadhani. Vipi wewe unajiandaa na kupokea huu mwezi wa Ramadhani ukiwa wewe una dhulma ya nafsi? Unaidhulumu nafsi yako kwa kutenda machafu, unaidhulumu nafsi yako kwa kufanya ibada lakini sio vile Mwenyezi Mungu alivyokuambia uifanye. Vipi wewe unatarajia uingie ndani ya Ramadhani ukiwa uko katika hali ya usalama? Na sisi sote tunatambua miongoni mwa watu watakaonyimwa hidaya, wanaonyimwa uongofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu wa aina tatu. Miongoni mwa watu wanaonyimwa hidaya, kuongolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaingizwa katika njia iliyonyooka, ni mtu ambaye kwamba ni mwenye kuidhulumu nafsi yake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, ikiwa hawakukubalie ewe Muhammad katika yale ambayo kwamba unawalingania katika mambo mazuri, unawaita katika mambo mema, wakiwa wanakukatalia katika yale unawaitia, fa'lam, tambua ewe Muhammad, annama yattabi'una ahwa'ahum, wanafuata matamanio yao. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu haongoi wala hawapi uongofu qaumu ambao kwamba ina sifa ya dhulma. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Kwa hiyo ukiwa na dhulma usitarajie hata siku moja kwamba utapata hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa aina ya pili ambaye kwamba anakosa hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kafir. Zimekuja aya mbalimbali kwenye Qur'anul Karim, wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Na mtu wa aina ya tatu ni mtu fasiq, wallahu inna Allaha la yahdi alqawma alfasiqin, kama fi surati At-Tauba, aya ndefu Mwenyezi Mungu anabainisha kul in kana abaukum wa abnaukum, kisha akaenda akaenda, kisha akasema inna Allaha la yahdi alqawma alfasiqin. Kwa hiyo naikumbusha nafsi yangu pamoja na kukumbusha wewe ndugu yangu Muislamu juu ya suala la kuisafisha nafsi yako na kuitoa kwenye dhulma katika mwezi huu wa Rajab, na kujitahidi kupanda panda na kutafuta ofa alizozimwaga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutubia kwake na kurudi kwake, ili uingie mwezi wa Shaaban umwagilie yale ambayo kwamba umeyapanda katika mwezi huu wa Rajab, na ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhan uweze kuyachuma yale ambayo kwamba umeanza kuhangaikia tangu mwezi wa Rajab.
أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين.